Kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Pacome mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika na Max Mpia Nzengeli, na habari hii inasema Geita Gold 0 huku Dar es Salaam Young Africa 3, kwani menuna. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga yajipigia Geita Gold show, Max Pacome yarudi upya. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mkizubaa tu tunawapiga Azam FC yafunika. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kindani zaidi. Huyu Boko ana balaa asaka rekodi mpya Singida. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, ambako mechi ya leo Jumapili Singida kushuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya Simba Sport Club katika majira ya saa 10 kamili za jioni pale Liti mkoani Singida ndiko ambako mchezo huu unaenda kuchezwa. Na habari nyingine nasema Sheikh Jasmini afunguka hesabu za Man U, huku nani kasema Kapombe mzee. Katika ukurasa 17 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. FFC kumbe wepesi katika ukurasa 9 na ukurasa wa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa Max Nzengeli akiwa sambamba na wachezaji wa Geita Gold hapo jana, ambako Dar es Salaam Young Africa iliweza kuibuka na ushindi wa goli 3-0 dhidi ya matajiri wa Geita. Anazungumzia matajiri wa dhahabu. Na habari hii inasema Yanga yajitafuta yajipata, Yanga jitafuta yajipata baada ya kuweza kupoteza na Ihefu yaishusha kipigo kwa Geita Gold. Katika ukurasa 6 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nipashe linaandika Simba Yanga zakiri kazi ipo makundi kafu. Simba Yanga zakiri kafu, zakiri kazi ipo katika makundi kafu, huku Pogba ya mkuta majanga Juventus. Katika ukurasa 8 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Machinga Sport kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha wachezaji wa kikosi cha Young Africa. Namuona Pacome yupo, Aziz Ki yupo, Max Nzengeli yupo na Faridi Musa. Na habari hii inasema utatu wa Yanga Sport Club waimaliza Geita Gold, utatu wa Yanga Sport Club waimaliza Geita Gold. Na Max Ki ni Max Nzengeli, Aziz Ki, Pacome wanogesha ushindi wa goli 3-0 hapo jana katika uwanja wa CCM Kirumba pale jijini Mwanza. Chelsea yafumua Burnley goli 4-1 kwao Turf Moor, huku Ihefu yazimiwa na KMC uwanja wa Uhuru. Na Simba Sport Club kushuka dimbani leo kuweza kukipiga dhidi ya Singida Big Stars. Katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wa baba ya Yanga kushuka dimbani leo dhidi ya Simba, ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Huenda tukaona urejeo wa Fiston Kalala Mayele ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa katika dirisha dogo la usajili, linaandika gazeti la Machinga Sport. Habari hii imeweza kuandikwa kunako ukurasa wa mwisho 12 wa gazeti hili la michezo na burudani. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Namuona Aziz Ki yupo, Max Nzengeli na Kennedy Msonda. Na habari hii inasema Yanga Sport Club yazinduka na kuichapa Geita Gold goli 3-0. KMC yaizima IFFC goli 1-0 katika uwanja wa Uhuru. Bao pekee la Ibrahim Elias katika ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanahabari linaandika Simba Sport Club kushuka dimbani dhidi ya Singida Big Stars katika uwanja wa CCM Liti leo hii huko mkoani Singida. Na tukileka kando gazeti la Mwanahabari, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Mzalendo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mzalendo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa ni Max Nzengeli pia akiwa sambamba na mchezaji wa kikosi cha Geita Gold hapo jana katika mchezo ambao uliweza kuchezwa pale katika uwanja wa CCM Liti. Na habari hii inasema Yanga yatoa onyo, yapiga Geita Gold goli 3-0. Pacome Aziz Ki Max wa moto katika ukurasa 9 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mzalendo linaandika Singida Fountain Gate Simba na mechi ya kibabe leo. Singida Fountain Gate vs Simba mechi ya kibabe leo hii katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hivi ndivyo wadau wanavyozipa hamasa Simba na Yanga, na Yanga Simba za mwibua Julio, Yanga na Simba za mwibua Julio, huku Ulimboka Mwalusesa Senga msanii aliyeacha kuvunja mbavu, huku habari nyingine inasema Sancho kuamka Man U katika kurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nahodha Tabora akiri mechi ngumu, huku Saka kuivaa Manchester City katika ukurasa 22 wa gazeti la Mzalendo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mzalendo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Habari Leo kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha mchezaji huyu wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa ni Faridi Musa akiwa sambamba kabisa na mchezaji wa timu ya Geita Gold katika mchezo hapo jana ambako Dar es Salaam Young Africa iliweza kupata ushindi wa goli 3-0. Yanga yarejesha makali, Yanga yarejesha makali katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Feitoto apania ufungaji bora ligi kuu. Feitoto apania ufungaji bora ligi kuu. Simfukwe kuwasha moto mikoani katika ukurasa 21 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi Robertino wazungumzia makundi kafu. Gamondi Robertino wazungumzia makundi kafu katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kamati kombe la mapinduzi yazinduliwa. Kamati kombe la mapinduzi yazinduliwa katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, namuona Aziz Ki, namuona Max Nzengeli pia pamoja na Pacome, na habari hii inasema Yanga yazinduka CCM Kirumba, Yanga yazinduka CCM Kirumba yachapa Geita Gold goli 3-0, huku Aziz Ki, Pacome na Max Nzengeli wakitupia mpira wavuni, na Barcelona wafikiria kuweza kumrudisha Messi kundini. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chelsea wamemvizia Victor Osimhen katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti.